Elizabeth Kimemeta Michael maarufu kama Lulu ndani ya Mahakama Kuu hii leo, uso wake ulipambwa na tabasamu mwanana tofauti na siku nyingine, huku akizungumza maneno ya hapa na pale na waandishi wa habari waliokuwa wakimpiga picha, pengine kutokana na kuzagaa kwa fununu za uwezekano wakaachiliwa kwa dhamana hii leo.
Rais wa nchi mimi nitashindwa, siwezi.
Ukiwa rais weka kile flash kila aina za wazungu, za
Sijatembea kwenye ma red carpet siku nyingi, kwa hiyo
Pigwa flash mkiwa rais wa nchi wewe. Sasa mimi nikitania hapo unanizibia.
hamna serious, naumia macho. Ni hamjui.
Pole.
Asante. Kidogo kidogo, ado ado, baadaye mtanipiga tena nyingine.
Jaji Zainabu Mruke amesema chini ya kifungu cha 148 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili ya mabadiliko ya sheria mwaka 2002, mahakama hiyo imeridhia kumwachia Lulu kwa dhamana kutokana na kukabiliwa na kesi ya mauaji ya bila kukusudia ambayo kisheria anaruhusiwa kupata dhamana na kutoa masharti kadhaa, ikiwa ni pamoja na kuwa na wadhamini wawili ambao ni watumishi wa serikali na kila mdhamini awe na shilingi milioni 20, lakini pia akitakiwa kutotoka nje ya jiji la Dar es Salaam bila ya taarifa, lakini pia akatakiwa kukabidhi hati zake zote zinazomhusu. Hata hivyo, furaha ya Lulu ya kurejea nyumbani mara baada ya kuishi rumande kwa takribani mwaka mmoja sasa ikaingia dosari kutokana na kutokuwepo kwa msajili wa mahakama wa kupitia vielelezo hivyo vya dhamana. Iliwabidi waandishi wa habari kusubiri nje ya mahakama hiyo kwa zaidi ya saa 3, ndipo mtuhumiwa huyo akatolewa nje na kupandishwa ndani ya gari la magereza lenye nambari za usajili MT 0037 tayari kwa kurejeshwa rumande, huku taarifa zikidai kuwa huenda Jumanne Januari 29 mwaka 2013 Lulu akawa uraiani, huku wakili wake Bwana Peter Kibatala akiizungumzia hali hiyo.
Hakuna cha zaidi, sisi tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini cha msingi zaidi tunashukuru mahakama kwa kuapply sheria kama ambavyo vinavyosema, kwa sababu utoaji wa dhamana pamoja na kwamba ni haki ya mtuhumiwa, lakini mwisho wa siku kwa kitabu tunasema ni discretion, yani ni mahakama yenyewe inaweza kuangalia kuamua kwa kuangalia vigezo. Kwa sisi tunashukuru kwamba wamefuata sheria kama ambavyo inaelekeza na wamezingatia kwamba kosa ambalo mshtakiwa anashtakiwa nalo ni kosa ambalo linadhaminika. Kwa mwisho wa siku shukrani zetu zote ni kwa mahakama.
Kwa sababu hata sisi tulikuwa tunaona kila siku tunakuwa pamoja, hata nyinyi pia mna furaha kwa sababu amesota muda mrefu, na kutokana na shtaka lake, aina ya shtaka lake, alikuwa ana sababu zote za kuwepo nje. Kwa hiyo furaha ni ya wote, sisi wasanii, furaha ni ya wote, hata watu ambao walikuwa wanahudhuria mahakamani, kwa sababu alikuwa anapata watu wengi, waandishi wa habari, kuna wananchi ambao walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali, nao walikuwa wanafuatilia kesi yake, wanakuja wanasikiliza, wanaondoka. Kwa hiyo hii ni faraja kwa wote. Tunajisikia furaha. Tutaendelea kumuomba Mungu huko anapokwenda, kwa sababu hii ni dhamana, kesi bado ya msingi inaendelea. Kwa hiyo tunamuomba Mungu kwamba huko nako kuwe kuzuri zaidi.
Ni katika Mahakama Kuu ya Jiji la Dar es Salaam ambapo msanii Lulu ama Elizabeth Michael, mahakama hii basi imeweza kumpa dhamana pamoja na masharti kadhaa kutokana na kesi ambayo inamkabili hivi sasa ya mauaji ya bila kukusudia. Na nyuma yangu ni waandishi wa habari wakiwa wanasubiri sasa ili waone kama Lulu ameweza kutimiza vigezo hivyo na kuweza kuwa huru ama nje ya mahabusu kwa dhamana. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Emmanuel Buhohela, ITV.